Ali Hatim Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, nakupa somo lingine kubwa zaidi. Kama unahitaji kuwa mkubwa, sasa simaanishi ukubwa wa mwili, ila ukubwa wa kuheshimiwa sehemu ulipo wewe. Pengine unataka kuheshimiwa kwenye familia yako, unataka kuheshimiwa kwenye biashara yako, unataka kuheshimiwa kazini, hata kwenye masuala ya uongozi. Unataka wewe kutokana na nafasi yako, watu wako walio chini yako au watu wengine wakuheshimu wewe, wakutii wewe. Yaani hizo ni kinga za heshima. Nakupa siri, njoo kwenye eneo kama hili ambalo lina mawe mengi madogo madogo, lakini unakutana na jiwe kubwa kama hili ambalo ni kubwa zaidi na limetawala katika sehemu kubwa zaidi. Si kama unanielewa? Unatafuta eneo kama hili lililokuwa na mawe mawe, lina maji yanatiririka, lakini unatafuta jiwe ambalo ni kubwa zaidi na lenyewe limechukua sehemu kubwa zaidi ya eneo la maji. Kwa hiyo ukifika unaomba, unashika, unaomba, wewe mkubwa wa hapa, neno unalolisema, wewe mkubwa wa hapa, mimi fulani nimekuja, naomba utawala kama ambavyo wewe umetawala. Sasa kuna mambo matatu ya kuyazingatia. Jambo la kwanza, kama kuna watu maalum unaotaka kwenda kuwatawala, pengine ni wachache, kama ni familia au kama ni wafanyakazi wako au kama ni wafanyakazi wenzio, maanake ni wachache, utawaandika majina. Ukiwaandika majina yale majina yao utaenda kuyaweka kwenye jiwe dogo lililo pembezoni mwa jiwe kubwa, utayaweka chini. Lakini jina la kwako wewe, jambo la pili, jina la kwako wewe utaliandika na utaenda kuliweka chini mwa jiwe kubwa, utalifukia chini ya jiwe kubwa. Si tuko sawa sawa? Jambo la tatu sasa, utaondoka na mchanga wa eneo pembe nne au pembe tatu kulingana na jiwe lilivyokaa. Utachukua mchanga wa eneo hilo lote, na kama kuna chochote kilichoota ndani ya hilo jiwe utachuma au utabandua, hata takataka kama hizi unabandua na kisu. Utakwenda kuzichanganya na maji, utakuwa unazioga au changanya na mafuta ya kupakaa, uwe unapakaa ndani ya siku 7 kwa kuomba nguvu zilizokuwepo ndani ya hilo jiwe. Sasa kumbuka kwa kuzingatia, usije ukaenda kuona kwamba hilo ndio kubwa, lakini kumbe ukatizama kama hivi ukakuta kuna kubwa zaidi yake. Lazima liwe kubwa zaidi. Hatari, usiende kwa kuzingatia tu bila kutazama hatari, maanake sehemu kama hizi kuna maporomoko ambako mawe mengine yanateleza, na kuna sehemu zingine kuna maji kina kirefu ambako unaweza ukalifuata jiwe kubwa zaidi na ukapata hatari. Basi vinginevyo nenda katafute eneo lingine ambalo utapata jiwe kubwa lililokuzidi, maanake pia ili liwe kubwa, ukisimama liwe refu kuliko wewe, hata ukinyoosha mkono ulifikii. Ndio kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Ukifanya kwa usahihi utawatawala hao watu. Sasa hapo nimekupa kwenye watu wachache, kwenye watu wengi, maana yake watu wengi ni kama masuala ya uongozi katika eneo unataka kuongoza watu, huwezi kuwa na majina ya watu wote wa hilo eneo, ila utaandika herufi A mpaka Z. Ukishaandika herufi A mpaka Z, maana yake umeandika majina ya watu wote unayetaka kuwatawala. Utaenda kuweka mawe sasa. Hiyo karatasi inatakiwa uandike herufi A mpaka Z katika vipande saba vya karatasi. Utatafuta mawe madogo madogo yaliyozunguka hilo jiwe kubwa, utaweka vile vipande vya karatasi ulivyoandika herufi A mpaka Z katika mawe saba ya madogo yaliyozunguka hilo jiwe kubwa. Halafu wewe hakikisha uweze kupanda juu ya jiwe kubwa, uwe na maji unachota maji haya ya mto, lakini utaweka manukato, utaenda kuoga juu ya hilo jiwe. Utakapooga juu ya hilo jiwe, maji yako utiririshe kutoka kichwani, huku ukiwa unaomba kwamba maji haya yanatiririka kwa pande zote, na jitahidi yatiririke katika pande zote, yafikie yale mawe ambayo umeweka zile karatasi za herufi A mpaka Z, ukiwa unanuia walio chini wote wako chini yangu, na kama mawe haya yanaweza kukua kulivuka jiwe hili, basi haya wale watakao waongoza waweze kunivuka utawala. Lakini kama mawe haya hayawezi kukua kuvuka jiwe hili, basi walio chini yangu wawe chini yangu siku zote. Sasa kumbuka tu ubaya wa maombi, hata kama kuna mtoto wako, kuna baba yako, kuna nani, naye umemweka chini siku zote. Hicho ndo kitu ambacho nakupa.
Omba kwa kina, siku gani uombe utawala huu ili uweze kufanikiwa. Omba siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi, siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi. Zingatia kuja na nguo nyeusi au kuvaa kaniki ili upate huo utawala wa jiwe kubwa. Zingatia hili na utafanikiwa. Naitwa Ali Khatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na usubscribe na kushare katika Allykk TV, unifollow TikTok, Instagram, Facebook Allykk TV. Karibu katika mizimu ya King'wasa. Namba za simu ni 0765 5590 42.